Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya uzima na amani kwa mambo makubwa aliyotenda juu ya familia yangu na pia kwenye afya yangu. Nakumbuka mimi hapa nimeingia mwezi wa 6.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wewe ungechapa makofi kwa nguvu. Ndio, ndio.
Lakini namshukuru Bwana Yesu wa madhabahu ya uzima na amani, na pia napenda kumshukuru Baba kwa huu mkono anakuwa anatuwekea kichwani. Mimi naona umefungua mambo mengi sana. Kumbe kuna mambo nilikuwa nimefungwa sijui. Kwa kweli na shuhuda nyingi, ila basi naomba kutoa moja.
Amen.
Ushuhuda wangu mmoja ambao nautoa ule siku ya Ijumaa ya mkesha. Mimi nimesumbuliwa na kifua, nilikuwa na mwaka mmoja na sehemu. Vichomi, siwezi kubeba ndoo ya maji, hata kutoa bombani kuingiza ndani mimi nilikuwa nashindwa. Nikawa mpaka nimeshaona kana kama kuwa ni kero ndani ya familia yangu. Nikapelekwa hospitali, nikapimwa, akaniambia mama, vidonda vimejaa mpaka kwenye koo. Kula chakula nilikuwa siwezi kumeza. Jana kaa bila amani. Nikaja hapa, nilipokuja nikamhadisia baba akaniombea. Alivyoniombea akawa napata nafuu. Lakini siku ya mkesha baba alivyokuwa naomba anasema rudisha mishale juu ya watesi wenu. Mimi nisikia kitu kama kinaniga kwenye koo. Nasema Bwana Yesu, nikitapika hata basi niwe na amani. Muda huo huo nisikia kitu kinashuka tumboni kama tumbo linajaa. Tangia hapo mimi nilikuwa nakaa nimevaa sweta, nilikuwa siwezi kufanya kazi zangu ngumu, lakini namshukuru Bwana Yesu wa madhabahu ya uzima na amani amenifungua sasa hivi afya yangu niko vizuri sana.
Wewe mchapie Yesu, mchapie Yesu, mchapie Yesu. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie hichi kitu. Kiwe kinakuuma, iwe upendi, uwe unajisikia vibaya, lakini nikikwambia hichi kitu ukikiamini hutakuwa mgonjwa tena.
Amen.
Hutateseka tena.
Amen.
Nikisema nisikiseme.
Sema baba.
Nikisema nisikiseme.
Sema baba.
Najua watu wengi hawapendi kusikia hichi kitu.
Ndiyo.
Hata waliookoka hawapendi kusikia hichi kitu, lakini nakwambia ukikikubali hakitakupata tena.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Magonjwa ni shetani.
Ndiyo. Makofi, makofi yanatosha.
Au hujanielewa?
Amen.
Nirudie au nisirudie?
Rudia baba.
Narudia kwa sauti kubwa. Magonjwa ni shetani.
Amen.
Ukiona una magonjwa, shetani yuko na wewe.
Ndiyo.
Ndio maana nimesema ikikuuma, ikikugusa, lazima utapona.
Amen.
Watu wengi wanachukulia magonjwa kama ndo rafiki. Au unajua hii pressure yangu, unajua hii kisukari, unajua hichi kifua changu, unajua hichi kichwa changu, unajua. Magonjwa ni shetani.
Ndiyo.
Namalizia. Uzima ni Yesu.
Amen. Amen.
Afya njema ni Yesu.
Amen.
Magonjwa ni shetani.
Ndiyo.
Sema kwanza leo nayachukia.
Kuanzia leo unayachukia.
Mwambie mwenzako unayapenda unayachukia.
Unayapenda, unayachukia.
Muulize unayapenda unayachukia.
Unayapenda, unayachukia.
Ukiyapenda yatakuwa ya kwako, yatakukumbatia, yatalala na wewe, yataamka na wewe.
Tunayachukia.
Ukiyachukia yatakuwa mbali na wewe.
Amen.
Haya, mwambie mwenzako kuanzia leo chukia magonjwa.
Kuanzia leo chukia magonjwa.
Kwa sababu magonjwa ni shetani.
Kwa sababu magonjwa ni shetani.
Hata ukiona mtu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mtumishi, hata kama ni askofu, hata kama ni nani, unaona ni ana magonjwa, bwana una shetani.
Ndiyo.
Inauma, lakini ndio ukweli.
Ndio ukweli.
Ndio nini?
Ndio ukweli.
Ndio nini?
Ndio ukweli.
Hebu toa kwa sauti, sema magonjwa ni shetani.
Magonjwa ni shetani.
Sema hayatanikaribia. Sema nayakataa.
Hayatanikaribia. Nayakataa.
Sema nayakataa.
Nayakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema we malaria nakukataa.
Wewe malaria nakukataa.
Magonjwa ya kifua nakukataa.
Magonjwa ya kifua nakukataa.
Ukimwi nakukataa.
Ukimwi nakukataa.
Pressure nakukataa.
Presha nakukataa.
Kansa nakukataa.
Kansa nakukataa.
Figo kufeli nakukataa.
Figo kufeli nakukataa.
Magonjwa ya moyo nakukataa.
Magonjwa ya moyo nakukataa.
Magonjwa yote ambayo sijayataja nayakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu chapa makofi ya nguvu kabisa. Ubarikiwe mama. Kama
Amen.